Sasa tunaingia katika mjadala wetu kwa kina tukiwa na wageni hapa studioni. Tuko naye Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Karibu sana daktari.
Asante Binti Kananu, na nashukuru kwa kunialika.
Naam, tunafurahi kuwa nawe na tuko naye pia Mark Bichachi ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi pia. Karibu sana.
Nimeshukuru sana Zubeida, asante.
Kwanza kabisa labda hata tuzamie, kabla tuzamie hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, tuangazie yale ambayo yamejiri katika mitaa ya Donholm, Pipeline, Jacaranda, yale ambayo yameshuhudiwa hii leo ni mambo ambayo yalistahili kufanyika, Alutalala.
Binti Kananu, mimi nasikia kidogo nimesononeka sana kwa yale ambayo yalijiri katika mitaa hiyo. Kwanza la kuhuzunisha mno ni kwamba mtoto mdogo kadiri ya miaka miaka 7 akapigwa risasi na yuko pale amelala amekufa.
7.
Haya ni huzunisha kwa sababu tukiangalia muktadha ambamo haya mambo yote yatokea ni muktadha wa siasa, lakini la uchungu ni kwamba ambalo hawa wanasiasa wa NASA walikuwa wakifanya, walifuata taratibu za sheria navyoambiwa kwamba walituma maombi yao katika afisa anayesimamia kituo cha polisi OCS kwa mujibu wa katiba, hawakukatazwa, japo baadaye Bwana Japheth Koome katoa ilani kwamba hatutokubali. Kisheria ambaye anaruhusiwa ama haruhusiwi kuzungumzia hiyo ilani ni afisa msimamizi wa kituo ambapo hiyo sherehe inaenda kufanyika. Na hata iwapo ilibatilishwa, iko wapi katika katiba kwamba raia wasiwe ni wenye kukutanyika na kuzungumza mambo ambayo yanahusu siasa? Kule kwingine nimesikia malalamishi kwamba haingekuwa vizuri kwamba NASA wawe na mkutano wao iwapo sherehe ya kuapishwa yaendelea. Lakini ambalo sielewi ni sheria ipi ambayo yazuia. Pili, ambayo alikuwa anaendelea Kasarani, taifa liko na ulinzi wa kutosha. Ambayo anaendelea huku, taifa liko na ulinzi wa kutosha. Ni yapi ambayo Mheshimiwa Raila na wenzake wangezungumza ambayo yangeharibu mkutano wa Kasarani? Kwa hivyo kwangu kidogo naona ni huzuni, kwa sababu maisha ya raia yasiwe ni yenye kupotea rahisi hivyo, na la huzunisha sana.
Mark, unadhani ni mkutano ambao uliandaliwa kwa nia njema? Kwa sababu kuna wale ambao wameanza kuuliza ni vipi tena kinara wa NASA Raila Odinga ametangaza kwamba tarehe 12 mwezi ujao wa Disemba atakuwa akiapishwa kama rais, kwa sababu kulingana naye hamtambui Uhuru Kenyatta kuwa rais. Je, kwa kuangazia muktadha wa maneno haya, ni mkutano ambao ulikuwa umepangwa kwa nia njema?
Cha kwanza ni kusema kwamba ni jambo la kuhuzunisha kwamba kuna mtoto ambaye ameaga dunia, na ni jambo ambalo sote kama Wakenya lazima tuwe na huzuni na kusema kwamba si jambo ambalo linafaa kutendeka katika nchi yetu ya Kenya. Cha pili ni tukumbuke kwamba ni lazima tufanye mawazo yetu yaone mambo haya katika miwani tofauti, katika macho tofauti. Cha kwanza ni tukumbuke kwamba kuna zile hisia na zile mawazo ya mtu ambaye ni mtu ambaye aligombea kiti cha urais na akashindwa. Na cha pili, kuna zile hisia na mawazo za wale ambao walimpa nguvu yeye kusimama katika hicho kiti cha urais. Kwa hivyo namaanisha hivi, cha kwanza tukiangalia katika sehemu ya kisiasa peke yake, basi tutasema kwamba mkutano huu haukuwa na nia ya kufanya kwamba nia ya kuleta Kenya mbele. Ilikuwa nia ya kwanza ya kuonyesha nguvu ya NASA, ya kuonyesha kwamba haoni kwamba Rais Kenyatta anaapishwa. Ni sehemu moja. Sehemu ya pili, kuna wale watu ambao wako nchini Kenya ambao rais pia aliongelea akasema kwamba kuna wale ambao wanahisi kwamba hawajajumuika katika urais wa Uhuru Kenyatta, na rais akasema naye ataweza kuwaleta ndani. Kwa hivyo ukiangalia hapo kisiasa na katika mambo ambayo tunaita strategy. Strategy ya NASA ilikuwa kuleta communication tofauti kushinda ile ambayo ilikuwa pale Kasarani, kuonyesha picha kwamba kulikuwa na sehemu nyingine ya Wakenya ambayo inasimamia mambo tofauti na yale ambayo yanatendeka Kasarani. Lakini tukumbuke pale pale katika ule umati kuna wale watu ambao wanasema kweli, mimi kama Mkenya Nadhani kwamba zile hisia zangu hazijapelekwa pale Kasarani. Na hivyo vitu viwili tunafaa kuvitofautisha. Na hapo basi inabidi tukosoe polisi kidogo, tuseme kwamba wangewapa wale watu nafasi waongee, waende nyumbani. Hamna shida kabisa katika sheria wala katika constitution yetu ambayo inasema hawezi ongea. Lakini cha pili pia kisiasa, tukumbuke kuna ile message, kuna ile neno ambalo NASA inajaribu kutuma kwamba sisi bado tupo na sisi bado tuna nguvu.
Naam, na muda usio mrefu tutazamia zaidi swala hili ikizingatiwa kwamba kwenye hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta ameipamba na zile kauli za kuleta amani na uwiano nchini, akisema kwamba ametoa wito kwa viongozi wa siasa licha ya tofauti zao za siasa kushirikiana naye katika kufanya kazi pamoja na kusongesha Kenya mbele. Lakini kauli hizo zitakuwa ni zenye kuzaa matunda yoyote ikizingatiwa hali ilivyo nchini. Muda usio mrefu tutarejea na mengi zaidi. Tunakuuliza, je, umeridhika na ahadi na maelezo ambayo ameyatoa Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake? Endelea kututumia kauli zako, tutaziangazia muda usio kwa mrefu papa hapa kwenye sehemu yetu ya Suala Nyeti. Usiende mbali.